Mimi naweza nikaongelea kwenye upande wa wasichana. Ni mtu ambaye nishapitia changamoto ya kusumbuka sana siku zangu za period. I mean, kwa mwanamke anaelewa. Kwa hiyo mara nyingi tunapata michubuko, mara nyingi tunaweza kupata infection, kuna pedi za kufanya ukaumwa, magonjwa kama UTI kutokana haina vitu vingi na pedi nyingi zinajulikana. Nishai kutumia pia majina yake sio hususan, ila nilichojaribu kutafuta mimi na kukifanya na nimepata na nimeaminika ni uhakika wa afya ya kila msichana Tanzania. Soft Plus ni uhakika wa kila afya na ni rafiki wa kweli kwa kila msichana, mama, mtu mzima. Yaani watu wazima wengi sijui kama wanatumia pedi jamani. Okay, namaanisha watoto, wasichana, mtu yeyote aliyekuwa nyumbani, mwanamke, hata nyinyi waandishi wa habari wengi hapa wavulana, ma girlfriend zenu pia, kwa sababu ina cotton. Mnanielewa? Kuna vitu vinaitwa cotton, sijui mnanielewa. Naomba attention yenu. Kuna cotton kwenye hiki tunatumia, kuna ubora wa hali ya juu, kuna ufito wa kijani kwa msichana ananielewa zaidi, ambazo hiyo kitu inaweza kusababisha siku yako isitoke nje na usiaibike, kwa sababu watu wengi kinachowakwaza kwenye siku zao ni kujulikana kwa mtu mwingine niko kwenye siku yangu, na hicho kitu na ambacho nimepitia sana mimi kama changamoto, nimepitia sana kama mateso, na sikutaka mtu mwingine pia apitie. Kutoka hapo nilivyotumia Soft Plus ndani ya miezi mitatu kabla ashakumsi matusi nimekosea, kabla ya kuwa ambassador nilibahatika kutumia hii product miezi mitatu. Kwa hiyo na uhakika na nachokiongea na ninaahidi kuwa ambassador moyoni, nje yenu na kwa kila mtu, kwa sababu ninaipenda na nimeitumia na nina uhakika mtu yoyote ataipenda. Yaani hawaibiki jamani, sio mnanielewa? Pale mtu nikiongelea msichana kuaibika, kuna ile aibu inaweza kufika ghafla hujaitegemea. Yaani unatembea tu umepiga steps fulani, mwili wako ulivyokaa pia inaweza kusababisha pedi nyingine inaweza ikachoropoka ikabaduka kabisa gundi yake ikatoka. Lakini upande wa Soft Plus kuna gundi ya nguvu, yani gundi iliyokuwa kileleni, naeleweka jamani. Sijui ni kwamba ikishika kwenye ile nafasi yake imeshika, hainesi nesi, haina kudanki danki. Pia kwa mtu ambaye anakuwa anamaliza period hapendi kutumia sana pedi kubwa, kwa kuna panty liner mbili ndani ya pedi, na hii ni ya kwanza Tanzania, haijawahi kutokea. Nawaambia ukweli, chunguzeni vizuri pedi zote mnazovaa, mkikuta panty liner njooni mnisumi Gigy Money, kwa sababu pedi zilizokuwa Tanzania nyingi tunazijua na wasichana wenu wanatumia, wadada tunatumia, mama zetu wanatumia, dogo zetu wanatumia, mimi mwenyewe natumia. Kwa hiyo nimeacha huko, nimehama huko, sasa niko kwenye Soft Plus kwa sababu mbili kubwa. Moja, afya yangu; pili, uhuru. Uhuru kwa mwanamke ni kila kitu, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye hakujisahau. Anaweza kasahau kwenye siku zake akaruka, ukiruka unarudi tena unakaa chini, unakuwa furaha yako imeishia hapo. So hapa tumewaletea kwanza uhuru wa kujiachia, uhuru wa kuwa na kila kitu, sijui mnanielewa? Yaani unaweza ukasahau mpaka uende ukafanye mambo mengine ya kujisafisha na kumbuka, oh, kumbe mimi niko period. Si unaelewa kwamba inaweza kukaa zaidi ya masaa 8 kama inavyotakiwa. Yaani ni kitu ambacho siwezi kuwa ambassador tu kwa sababu ya pesa jamani, naomba mnielewe. Ni kitu kenye ubora wa hali ya juu, number 1 Tanzania, na nitahakikisha mbele ya macho yenu, si mnanijua mimi sio muongo kabisa. Kwa hiyo nitahakikisha mnaniamini na hii brand inawafikia watu wote, na nipo kwa gharama nafuu sana. Endeleeni kukaa na mimi mitandao yangu, mtaweza kujua mnaipataje, ipo wapi, inaelekea wapi, na sasa hivi imefikia wapi. Na mimi ndo brand ambassador wa Soft Plus. Makofi kwangu jamani. Kwa vijana wa kiume, nachopenda kuwashauri, tusiwe tunaogopa kumnunulia msichana pedi, kwa sababu kwenye mahusiano yenu pia kitu kinachomata zaidi, mwanamke anaumia pale endapo yani wewe hujui siku zake za hedhi, yani anajisikia vibaya sana sana. Kwa hiyo kwa kujiongeza kama Soft Plus, na washauri wanaume wote, jiongezeni kujua siku za wapenzi wenu, kwani ni chachu ya kuongeza mapenzi bora na kufanya mwanamke akuone una thamani. Na usimpelekee pedi, mpelekee Soft Plus, mpelekee bidhaa ambayo yeye mwenyewe atatumia za kuuliza, baby, naipata wapi ile kitu unanileteaga? Hata akikuacha na anabaki kwamba da, Soft Plus sasa atanunulia nani? Hata kama akienda dukani akiiona naona nimemuona bebe, so unaelewa? So mwanunulie wapenzi wenu, sio mwapelekee maua tu. Unampelekea mwanamke nguo ya ndani, atavaa kila siku hivyo hivyo, anabidi siku chache amembariki Mungu avae na Soft Plus.
So nachowashauri mjiongeze kwenye mwezi mmoja, peleka sio kila siku maua, unapeleka Soft Plus. Tunachowashauri kaka zangu,